Bwana, ni siku njema kabisa mpenzi mshabiki wetu wa nguvu kabisa na mtazamaji wetu wa damu kabisa wa SRBC pamoja na Delta TV, ni kwamba tumekuletea kipande kipya kabisa ambacho tuliishia pale ambapo tuliishia katika tafsiri yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Kikubwa zaidi, kabla sijaendelea, nikukumbushe kile kitu ambacho kilipita katika episode iliyopita au katika part iliyokwenda kupita. Part iliyokwenda kupita tuliona mwanadada Kendi anaweza kumkabidhi begi ambalo amepewa na mwanadada secretary, anamkabidhi Loveness. Loveness baada ya kukabidhiwa tunaona Loveness kama kuna kitu alikuwa anawaza. Ni kitu gani ambacho alikuwa anawaza? Basi tutakwenda kukijua katika episode hii hapa ambayo tunakwenda kuachia siku ya leo. Kikubwa zaidi ni kukumbusha sasa kusahau kudondosha alama subscribe na kucomment na kushare katika channel yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la SR Beats pamoja na Delta TV. Kikubwa zaidi tutakwenda sako kwa bako kama samaki na maji, kama pete na kidole. Katika episodi mpya kabisa hii hapa ambayo tunakwenda kuiachia siku ya leo, tunaona mwanadada kitu ambacho alikuwa anakiwaza, anamwaza mtu mzima ambaye anaitwa Kelvin. Tunajua Kelvin kuna vipindi alikuwa anakuja kumtembelea mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Alikuwa anakuja kumtembelea, lakini Loveness alikuwa anaogopa ujio wa Kevin katika chumba chake kwa sababu mamake Kevin aliwahi kumkuta Kevin na alimfokea sana. Mwisho wa siku Kevin akapigwa hadi vibao. Kwa hiyo mwanadada Loveness ingawa anapenda, lakini hataki kabisa Kevin kumsogelea wala hataki kabisa Kevin kuongea katika chumba kile pale ambacho anakaa. Lakini mwanadada anawaza kabisa. Tunaona kabisa jinsi za style anavyokwenda kuwaza huyu mwanadada. Tunaona kabisa ana upendo mkubwa sana na Kevin kwa sababu anawaza huku anashikashika vidole, mara anawaza mambo mazuri ambayo amefanyiwa na Kevin. Kuna kipindi Kevin alikwenda kumpelekea juisi, lakini pia kuna kipindi Kevin alienda kumtaka hali kusema kwamba naona kama unaumwa, kwa hiyo basi nikupeleke hospitali. Ingawa mwanadada alikataa, akasema sitaki kwenda hospitali, nataka unipe dawa za kutuliza maumivu. Kwa hiyo yote mwanadada alikuwa anayawaza, anawaza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini baada ya kuwaza, tunaona mwanadada ameonyesha tabasamu zito kabisa la kimahaba, tabasamu zito kabisa anaonyesha mwanadada Fuzen akalala. Baada ya kulala, tunaonyeshwa katika kipande hii familia ya Mr. Case pamoja na mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Aisha. Bado Case anaendelea kumlalamikia mke wake, ingawa mke wake aomba msamaha kusema mume wangu naomba unisamee, mambo yote yatakaa sawa, naomba unisamee mume wangu. Lakini Case anasema kwa nini wewe mwanamke ubadiliki? Kwa nini wewe mwanamke unakuwa kikwazo katika nyumba yangu, lakini pia katika familia yangu? Mbona unanisababishia matatizo? Case amemind kabisa kwa sababu chakula ambacho ameachiwa katika meza ile pale na hela ambayo ameiacha asubuhi ni hela kubwa, ameacha mwanaume 10,000, lakini mwanamke cha ajabu amekwenda kutoa katika mchango hela zote zile. Imagine hata kama ungekuwa ni wewe mpenzi mtazamaji wetu, ungejisikiaje kama wewe ndo baba afu unatoa mzigo mzuri, lakini mwisho wa siku unakuta chai na vitumbua, ni kama chai cha asubuhi afu ni usiku. Sasa hiyo inatakiwa ule dina ya nguvu kabisa, hatari, inaumiza kinoma noma. Kwa hiyo Mr. Case alimind mke wake kutokana na hiyo tabia ambayo amekwenda kuifanya, na ni kweli mwanamke huyu anaangana anacheza vikoba kama viwili, majina mawili mawili kwenye vikoba, lakini pia wana vikundi, michango mbalimbali, michango mingi kutokana na hizo pesa ambazo anaachiwa za matumizi, lakini mwisho wa siku anakuwa anamkosea mume wake. Kwa hiyo Mr. Case alilaumu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini huku tunaonyeshwa kwamba Tevin pamoja na mwanadada ambaye anaitwa Kendi ni marafiki wakubwa sana, lakini pia wanashauriana kwa vitu vingi sana kutokana na siri nzito ambazo Kevin anamwambia mwanadada ambaye anaitwa Kendi. Tunajua Kendi ni anampenda sana kakake ambaye anaitwa Kevin. Kwa hiyo Kendi akamwambia kakake, kaka, mpaka sasa nimefikia hatua nzuri kabisa ya kuweza kumsaidia mwanadada ambaye anaitwa Loveness kumtafutia eneo ambalo anaweza akakaa peke yake ili kuepukana na hii kero ya mama. Lakini pia kaka, nimemwambia mama kwamba, nimemwambia baba kwamba naomba umtoe mama out ili ile out ambayo atakwenda kutolewa na babake aweze kumhudumia vizuri mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Ndio maana katika familia hiyo ya kina Kevin, katika jumba la kina Kevin, babake Kevin na mamake Kevin hawapo. Maana wamemsikiliza mtoto wao ambaye anaitwa Kendi kuhusiana na ile out ambayo ameweza kuipanga ili aweze kumhudumia mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Ni upendo ulioje ambao anaofanya mwanadada Kendi kwa mwanadada ambaye anaitwa Loveness, kwa sababu anajua tu mamake Kendi akiwepo nyumbani basi Loveness anakuwa hana amani. Kwa hiyo ndio maana unaona Loveness ana amani kwa kiasi kikubwa sana kutokana na ule upendo ambao ameutumia dadake Kevin kuweza kumtoa mamake kisayansi na teknolojia kabisa, waweza kumwambia babake mzazi ambaye anaitwa baba Kevin Kuweza kumtoa out ili muda mwingi ambao akienda out basi anaweza akawa huru kabisa mwanadada ambaye anaitwa Loveness. Kipi ambacho kitajiri katika episode inayofuata? Kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe, lakini pia kudondosha alama ya comment. Mimi ni OTKI,